Crazy Rocket now available on PMBet.
Semaji, mambo vipi?
Safi, niambie.
Uko salama kabisa?
Niko salama kabisa, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri.
Tunaona wachezaji wakifanya mazoezi hapa. Tuambie kwanza kwa upande wa wachezaji hali zao namna zilivyo, lakini pia maandalizi yakoje katika kuelekea kuvaana na Tabora United.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika salama Tabora, na kama mliona wachezaji wetu, kitu ambacho walipata kama wakati mgumu asubuhi ni uchovu tu. Unajua safari ya ndege ya alfajiri maana yake inabidi uamke mapema sana. Umeamka mapema sana, wamefika airport na kufika hapa Tabora tumekuwa na kama 1 hour hivi ya mapokezi. Mashabiki walikuwa wengi sana, kinyume na matarajio ambao tuliyaweka. Kwa hiyo wakafika hotelini wakawa kama wana uchovu hivyo wa usingizi. Kwa hiyo wakalala masaa zaidi ya matatu manne, wameamka wako fit kabisa na wamekuja hapa mazoezini. Nafikiri nyote ni mashuhuda, wamechangamka na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kiafya mpaka sasa hivi training inavyoendelea, wote wako sawa, hatuna majeruhi yoyote kwenye timu ambayo imesafiri kuja hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie mazoezi haya mwisho leo yasitengeneze majeraha yoyote, lakini pia tusipate mgonjwa yoyote, kwa sababu unaweza kufanya mazoezi vizuri ukafika hotelini ukapata homa, ukapata maradhi yoyote, ukashindwa kushiriki kwenye mchezo. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie, na naamini tukiamka salama, afya ikiwa nzuri, basi mashabiki ambao wamejitokeza leo uwanja wa ndege kuja kuipokea timu, kesho watapata burudani hapa Ali Hassan Mwinyi.
Kukosekana kwa wachezaji kama Clatous Chota Chama, Stephane Aziz Ki, Kennedy Musonda, Khalid Aucho, pengine kuna namna mchezo unaenda kuwa mgumu kwa upande wenu?
Mchezo ungekuwa mgumu hata hao watu wangekuwepo, kwa sababu hizi nyakati za mwisho kuelekea kufunga msimu hakuna mechi nyepesi. Kwa hiyo sisi hatujiandai na mchezaji mmoja, tunajiandaa na timu nzima, kwamba timu yetu ikishakuwa hivi, akija mpinzani mgumu kiasi gani, tutacheza naye kupata matokeo mazuri. Of course ni wachezaji wakubwa wenye profile kubwa na wana mchango mkubwa kwenye timu yetu, lakini hawa ambao wamekuja pia hapa Tabora ni wachezaji wakubwa na wao pia wana mchango mkubwa kwenye timu yetu. Kwa hiyo atakayepewa nafasi kesho kulingana na mipango ya mwalimu atakwenda kuitumia nafasi vizuri kwa ajili ya kutupa furaha sisi wanachama na mashabiki wa Young Africans. Nyie hamna maswali?
Endelea.
Amalize kwanza.
Pengine kauli ya Christina Mwagala ambaye imeendelea kuwa ikichachawiza na kuleta mambo mengi ambayo yanaenda kuongeza chachu kiasi gani kwenye mchezo huu.
Bora asingeuliza. Mimi unajua toka siku ya kwanza nilikuwa nawaambia, mimi kwa daraja ambayo niko nalo, nitakuwa mtu wa ajabu kama nitaanza kubishana na kauli za Christina. Ana level yake, mwacheni akae hapo kwenye level yake, azungumze maneno kwa level yake, alafu sisi wa level nyingine tunaendelea na shughuli nyingine. Acha tuuache mchezo ubakie kuwa mchezo na mchezo ndio uzungumzwe. Tuache mchezo uzungumzwe, players wapewe nafasi, technical bench wapewe nafasi, tuache game ichezwe. Haya mambo mengine mengine haya hayana nafasi. Na mimi toka siku ya kwanza niliwaambia niko hapa kwa ajili ya kuizungumzia Yanga. Atakayekatiza mbele kwenye Yanga yetu tutashughulika naye. Sasa Christina amekatiza kwangu, kwa mimi siwezi kudili naye. Mimi nataka mtu akatize kwa hii timu hapa, ndio tutadili naye sisi.
Lakini semaji, sawa, semaji, pengine ungelizungumzia hili la yeye kupa wewe masaa 24 kuweza kuomba msamaha. Pengine watu wanataka kusikia kauli yako
Wewe hujaona hiyo kama ni kichekesho?
hii ya kwako wewe.
Ndio nakuuliza hiyo kauli, wewe hujaona kama ni kichekesho?
Sasa
Inaweza ikawa kesi.
Ndio nakuuliza hiyo kauli kwamba msemaji wa Tabora anamgea msemaji wa Yanga masaa 24. Wewe hujaona kama ni comedy hiyo?
Wewe umeipokea vipi?
Hiyo ni cheka tu kaka.
Ahmed ALLY Kamwe. Hatari. No, hatari no, imeingia kwenye mfumo.
Umepagawa na wewe?
ALLY Kamwe, pengine kuna taarifa tayari tumeiona ikitoka kasi kwa kile ambacho kimeendelea kuzungumzwa kwamba tayari nyie taarifa imefika na baadhi ya watu walikuwa wanazungumza tu, pengine hawana uhakika, imekuwa ni fununu, lakini leo imeonyeshwa kwa kweli mlidhamiria na mnaendelea kudhamiria kuwa mko serious kwenye tukio ambalo kwenye jambo ambalo mmekuwa mkizungumza kwamba mchezo hamchezi kwa kile ambacho kinaendelea. Pengine hii inaonyesha mko serious kiasi gani kwenye swala hili.
Sisi kama Yanga tuko serious kwenye kila jambo ambalo lina interest na taasisi yetu. Lakini kwenye hii issue ambayo umeuliza ya CAS, nafikiri kwanza si busara kwa watu ambao wameandaa mchezo wa kesho tukaipa mileage kubwa nafasi hiyo au story hiyo, tukaacha kuzungumzia mchezo husika. Acha tuzungumzie mchezo wa kesho, mchezo wa kesho malizike. Taasisi hii ya Yanga itarudi ofisini. Kama kuna ulazima wa kuzungumza na umma, tutawaita waandishi wa habari, tutakwenda kuzungumza na umma kuhusu hilo jambo. Ila kwa sasa hivi nimejibu kwanza swali lako la kwanza kwamba sisi tuko serious kwenye kila jambo, lakini pia hii si platform sahihi Ya kuzungumzia jambo la kasi. Hii ni platform kwa ajili ya mazoezi ya mwisho ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo naamini public wakiwemo wanachama na mashabiki wa Yanga, akili yao imejikita kwenye kusikia kwanza habari zinazohusisha mchezo wa kesho. Ukishamalizika huu, tutakuwa na muda hapo kama club, mtendaji mkuu ataniambia kuna taarifa ya kuileta kwa umma, nitawaita, tutazungumza, wala usiwe na wasiwasi.
Ali, wakati unakuja maneno yako ya kwanza wakati unaongea na wananchi wa Tabora ulisema hii si mechi ya kawaida, ni mechi ya kulipiza kisasi. Lakini baadaye tena tulikusikia unasema kwamba wapo ambao wanatengeneza ionekane ni mechi ngumu ama ni mechi kubwa, lakini kwa nini si mechi kubwa?
Yeah.
Tuondoke na hivi kwenye ni mechi si mechi ya kawaida au ni mechi si ngumu?
Ondoka na vyote. Ondoka na vyote.
Kivipi?
Ondoka na vyote kwamba ni mechi kubwa, ni mechi ya kisasi kwa Yanga Afrika, lakini ondoka na la pili kwamba sio mechi ngumu. Unajua mechi inaweza kuwa kubwa lakini isiwe ngumu. Sio unanielewa eh? Mechi inaweza kuwa ngumu lakini isiwe kubwa. Inaweza kukutana na timu za madaraja ya chini kabisa, lakini mechi sio kubwa lakini zikawa ngumu. Na mechi zinaweza kuwa kubwa kwa factor tofauti tofauti lakini sio ngumu. Kwa mfano mechi hii ya Yanga na Tabora, kwa nini imeingia kwenye trending? Sio kwa sababu ya quality labda ya timu zote mbili. Ni kwa sababu ya historia ya matokeo ya mechi iliyopita, ni kwa sababu ya mazungumzo mengi ambayo yamezungumzwa nje ya uwanja. Sasa hayo mambo yanafanya mechi ingie kwenye trending, mechi ionekane kubwa, mechi iwe na msisimko, watu watake kuifuatilia. Lakini ukizungumza mechi ngumu, mechi ngumu ni kitu tendo kingine kabisa ambacho kinaamuliwa hapo kwa tathmini ya dakika 90. Sasa wewe tu ukiangalia ni mechi kubwa, mechi ngumu?
Mimi naona mechi ngumu.
Ngumu sio kubwa.
A na B yote majibu.
Au yote yote.
Sisi tunachokisema mwanzo. Ndio.
Ali pia mwanzoni watu
Wewe ndo una signal kwa unatafuta na afande, ndo wewe. Ndo huyu eh? Alituambia afande kuna mtu ana signal hapa kasahau bei kwenye gari la polisi.
Sio huyo, sio huyo.
Akasema shehe una ujasiri. Yaani kakodi gari la polisi kaja nalo na kaacha begi.
watu mwanzoni pia wali ile taarifa ya kwamba uwanja huu umefungiwa kabla ya mechi yenu, kuna ambao walifurahi, lakini pia baadaye baada ya kurejeshwa hapa Tabora wenyewe walionekana kufurahi zaidi, wakiamini ni uwanja moja viwanja ambavyo kwenu itakuwa ni ngumu na itakuwa ni rahisi kupata matokeo. Mmeshafanya training hapa, umeuonaje uwanja na unawaambia nini wananchi ambao pengine bado wana ule moyo kusema huu uwanja mgumu, kwa bora tusingerudi hapa?
Yeah. Kwa heshima kubwa ya watu ambao wanaosimamia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, huu uwanja uko vizuri kabisa kwa sababu TFF wao huwa wanatuma wakaguzi. Mimi sio mtaalamu wa viwanja. Wakishatuma wakaguzi, maana yake wanajiridhisha kwenye zile standard ambazo wanazihitaji za uwanja zimefikiwa. Jambo ambalo sisi Yanga, Tabora wenyewe, hawa TFF, bodi ya ligi na wadau wa mpira wanaliomba kusitokee na mabadiliko ya hali ya hewa, mvua ikanyesha. Mvua ikinyesha, pichi hata ina standard gani itaharibika. Tumeshuhudia mechi ya mwisho ambayo ilichezwa hapa ya Tabora na Kagera, mvua ilinyesha na picha haikuwa kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo hilo ni dua la wapenzi wa soka, ili tuenjoy mpira mzuri, jua liwake kama hivi kesho inshallah, ili watu waje waone pasi zikiingia. Kuna mtu mmoja amesema zitakuja kupigwa pasi hapa kama namba za vocha. Unajua namba za vocha? Mungu atupe uhai tu. Kesho ifike wallahi.
Ni tatu
Na nani?
mechi yao dhidi ya Simba, na baada yake meneja habari wa Simba akasema tunampa maelekezo Christina anayekuja hapa sasa yeye apoteze, sisi tayari tushamaliza.
Hayo hiyo ilikuwa movie ya Tom na Jerry. Achana nayo. Hiyo nazungumzia ilikuwa ni movie ya Tom na Jerry
Kesho tutaona.
Ya kesho itakuwaje?
ambayo ukiwasha tu TV yako utaona kwamba Tom atakuwa anamkimbiza Jerry. Inakuwa sio jambo la kushtua sana. Ila kesho kwa sababu Tom hayupo, Jerry atabakia mwenyewe.
Jerry atatamba.
Kwa hiyo Jerry atakutana sana mtu mwingine. Lakini Tom na Jerry ile mechi hata wewe uliona. Acheni kuuliza maswali ambayo na nyinyi majibu mnayo.
Okay.
Wewe ukiwasha TV katuni ya Tom na Jerry, naye anamkimbiza mwenzie. Si Tom anamkimbiza Jerry. Ndio tulichokiona hapa kwenye ile mechi. Kwa hiyo sisi tunaamini kesho tuna nafasi ya kuweka standard yetu kama Yanga. Kwanza kwa heshima ya mashabiki wa huu mkoa. Yanga haijakuja muda mrefu, watakiwa wapate furaha, na tumezungumza na wachezaji mara kwa mara, kocha anazungumza nao kuhusu kujituma na kuweka jitihada, kuwafikiria pia mashabiki ambao wamekuja leo tuweze kupata matokeo mazuri. Tabora unajua kwenye msimamo pale walipokuwepo sio kwa bahati mbaya. Ligi yetu ni ngumu na wao wameweza kupambana kuokota pointi na wanataka kuthibitisha kwamba msimu huu wao sio timu dhaifu, wanataka kuchukua pointi 6 kwa Yanga.
Na wamekazia, wanasema kwamba level ya quality ya wachezaji wa Yanga sawa sawa na wachezaji wa Tabora.
Nitafutie hiyo clip.
Na umesikia kwamba wanajiita wao ni Tabora Ahali.
Hiyo clip kwamba wachezaji nitafutie clip niitume mahala.
Utapata semaji? Utapata. Anasema hamna tofauti.
Ally Kamwe, wewe
Nataka niitume mahala.
Wapi?
ni miongoni mwa watu ambao Mnakuwaga mnaonesha clip wachezaji yale maneno ambayo wanazungumza. Pengine uko peke yako eh?
Sio miongoni, niko peke yangu nchi hii.
Ah, okay.
Sio miongoni mwa kuna mwingine, niko peke yangu.
Uko peke yako.
Kwa kama kuna clip hiyo kwamba wachezaji wa Yanga hawana uwezo, naombeni mnitumie sasa hivi.
Jambo lishaanza kuwaonesha watu.
Sijaipata hiyo clip, nikiipata sasa hivi mbele yenu hapa. Na hiyo kwenye group la wachezaji naweka pale. Na tafsiri pale Kifaransa, na tafsiri pale Kiingereza, na tafsiri pale Kilingala.
Utapata.
Ili nani Ikangalombo naye asipate shida.
Bwana mkuu wa mkoa amewekea watu 60.
Ajue. Mkoa mkoa?
Kawekea milioni 60 watu.
Basi inshallah. Tusubiri kesho kaka. Tujue ataitolea kwenye mfuko upi. Sio na haraka, mfuko wa shati au mfuko wa suruali.
La mwisho, Ikangalombo, mechi ya kirafiki amerudi, mechi ya pili amerudi.
Yeah.
Anaongea nini?
Ikangalombo unajua ni miezi yake ya kwanza kwenye timu. Na mchezaji yoyote ambaye anakuja mara ya kwanza kwenye timu, motivation yake kubwa ni kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Hakuanza kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ya ushindani wa namba na fitness yake pia haikuwa kwenye level nzuri. Sasa hivi tunaamini ameshafika hapo na anataka kugombania namba. Ndio maana kila mechi anapata nafasi ana.